Tunashukuru Mfalme Bwana ni kwa ajili ya ibada ya leo. Mfalme Mungu, nenda ukainuliwe na ukatukuke, na kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hapa ni Fireland Church International, kwa majina ni Missionary Elisha Masaku au nabii wa mjini. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko hapa tunatumika na mtumishi wa Mungu, sio mwingine ni Prophet Dr. Tito Lemo ambaye yuko pale Kangundo. Pale Kangundo ndiye yuko, headquarters ziko pale zetu. Na hapa Nanyuki tumeingia muda si mrefu, tumeingia juzi juzi, ndio tuko hivyo na ndio tulianza na ndio tunaendelea na kumhubiri Kristo. Tunaendelea na kuwa hapa tumuone Yesu. Hatumtegemei mwanadamu, tunamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako usimtegemee mwanadamu. The Bible says, Biblia inasema kwamba amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Amina. The Bible says na mtegemee mwanadamu na amelaaniwa. Ukimtegemea your father, ukimtegemea your mama, umelaaniwa. Ukimtegemea your brother, ukimtegemea your sister, you have been cursed. The Bible says amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Kwa hivyo usimtegemee mtu yoyote. Unapomtegemea mtu unakuwa unalaaniwa. The Bible says when unapotegemea mtu unakuwa umelaaniwa. So as unakuwa na mambo mengi yanakukumba, mtegemee Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unapomtegemea Mungu, all things are possible. In the book of Luke chapter 1 verse 37, inasema there is nothing impossible to God. Hallelujah. Yani there is nothing impossible to God. Unapomtegemea Mungu hakuna kitu hautapata. It is just a matter of time. Hallelujah. Yani ni wakati tu ukifika mambo yanakuwa. Amina. Kuna kipindi kinakuja tutakuwa tunahubiri stadium ya Nanyuki, Nyeri, stadium za Meru, tutakuwa tunahubiri ma stadium makubwa. It is just a matter of time. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says now there is nothing impossible to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Amen. Hallelujah. Tuko hapa tumekuja juzi but tunaona Mungu. Amen. Na ambaye ni mtazamaji na msikilizaji, mtazamaji ambaye unayesikiliza, ninakuomba kwamba Mungu naonekane kwa mtu. Mungu naonekane kwa mtu leo, ibada hii isiishe. Huko nje unatusikiliza ama huko kwa TV una watch, huko kwa YouTube unatuwatch, kwa mahali popote pale kwenye social media unatazama tu, unapatana na hii sauti, unapatana na hii sura, popote pale ulipo, uko ndani ya kanisa. Tunajua kwamba we don't take things for granted. Hallelujah. Ninashukuru mtumishi wa Mungu, siku ile tulikuwa tunahubiri na yeye miaka nyingi, miaka ya nyuma, Prophet Dr. Tito Lemo, tulipokuwa tunahubiri naye, watu wengi walituona kwamba we shall never make it, yaani hatutawahi make it. Lakini siku ikakuja ambayo Mungu akiwa kwenye jozi akamwambia, nenda ukaseme hili jambo. Yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda kiongozi ambaye aliyeenda, kiongozi wa Azimio aliyeenda, lakini Mungu akamwambia kwamba huyu ambaye unamtaka sie mimi namtaka, ninamtaka huyu ndiye atawaongoza Kenya. Then baadaye ndivyo ilifanyika. Alipomwambia watu wengi walitukana, wengi waliongea maneno ambayo yafai, lakini baadaye 2022 venye alivyo hiyo tabiri, the prophecy ikatimia. Then baadaye ndio watu wakaanza kuwa wanakuja kuabudu pale kanisani. Wengine walikuwa wanaabudu baada unakuta watu kama wakumi wamekuja kanisani siku ya Sunday, unakuta ni watano, siku nyingine unakuta yuko hapo, siku nyingine unakuta hakuna, hawaeleweki. Lakini siku moja Mungu alitumana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata leo ninakuombea Mungu na akatumana kwa maisha yako. Usimtegemee mwanadamu yeyote, mtegemee Mungu popote pale ulipo. Popote, it doesn't matter uko ndani ya kanisa ama you are following us, wherever you are following us from, usitegemee mwanadamu. The Bible says, na mtegemee mwanadamu amelaaniwa. Sema amen.
Amen.
You know, mkono sema kwa jina la Yesu, sitamtegemea mwanadamu.
Jina la Yesu. Sitamtegemea.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Sikuwa na vyombo vya kuhubiri. Nilianza kuhubiri na speaker ya kuchaji. Nasimama sokoni, ninaimba, ninaanza kuimba, nina worship na speaker ya kuchaji. Nilipokuwa ninachaji hiyo simu, hiyo speaker, nikaendelea nayo. Siku moja nilikuwa mahali nikihubiri, mtu alikuja akasema, mama yangu tunamchangia pesa aende India.
Aliposema kwamba wanachanga pesa waende India, nilikuwa Machakos that time. Niko kule Machakos ninahubiri, ninaendelea kuombea watu, ninafanyia watu deliverance na healing, ninaombea watu. Mama akaja, tumechanga pesa tunaenda India. They came. Wakatambia, nikamwambia kama ni mama anaweza fika kwenye crusade, mwambie na aje, siwezi fika nyumbani, mwambie aje. Mimi mambo mengi huwa wakati mwingi napendaga mtu nimwombee kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda mtu anapokuja kwenye madhabahu hakuna kitu Mungu hataweza. Amen.
Amen.
Ilikuwa ni juzi, mzee mmoja alipewa namba yangu na mtu akakuja hapa, alikuwa ameegemea na mgongo, anatembea akiwa ameegemea na mgongo, hawezi inuka. Alikuwa anaegemea na mgongo. Ngoja nibadilishe microphone. Hii ndefu. Huyo mzee alikuwa anaegemea na mgongo. Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Alikuwa anaegemea na mgongo. Wakati anaegemea na mgongo, alikuwa ameshikwa na kijana wangu hapa, Jesus. Wakafika pale, pikipiki kawa haiwezi fika hapa. Akaletwa akiwa anaegemea na mgongo, hawezi simama upright. Baba alikuja akakaa, tukaongea na yeye. Alipokuja akasimama, nikamwombea. After praying for him, akaanza kusweat. Alisweat akitoka kwenye mlango anasema, "Pastor, nimepona." Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimwambia sitakuja kwako, naomba uje kwa madhabahu nitakuombea, na ule kama uko na imani you will be healed in Jesus name.
Amen.
Na alipona, na alipoenda usiku amelala, akatumiwa mapepo tena yakamwingia. Hebu imagine kwamba inaitwaje kidney. Kidney ni figo, si ndio kwa Kiswahili? Kidney inahama upande huu inakuja kwa mgongo. Figo inahama inatoka kwa pande hii inaingia kwa mgongo. Mzee amekuja, nimempata ameketi kwa zile nyasi, amekaa hapo. Aliponiona aliamka mbio, kabla hata kufungua, sikuwa nimefungua. Nikamwambia kijana Justus aende aje afungue kwa haraka. Mzee ameingia amekaa pale na hema. Aliposimama hapa, si kuongea mengi, nilimshika mkono ndani nikaanza kuongelesha huyo, hiyo mapepo aliyemrushia ndiyo niigeuze irudie mwenyewe. When tulikuwa hapa, ilikuwa on Friday, I think ilikuwa ni Thursday ama ni Friday hapo, ilikuwa ni Thursday hapo. Mzee akakuja, I prayed for him, aligaragara hapa kila mahali akizunguka. Baadaye akaamuka akaniambia, mtumishi, alienda akaniambia, mtumishi, nimepona, nasikia venye nilikuwa sivyo hivyo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi ninatabiri sasa nikisema kwa jina la Yesu, yeyote akijaribu kukutumia magonjwa na yamrudie mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Kila magonjwa ambayo atakaye kutumia, it doesn't matter where you following from, wherever you are following from, yeyote atakaye kutumia magonjwa na yamrudie mwenyewe, na kama ni mapepo na nguvu za giza ziwarudie wao wenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Nilipokuwa kwenye hiyo crusade, mama aliletwa the next day. Mama alipoletwa, nikaangalia nikaona hii sio kansa, hii ni ile kansa ya kutupiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii Freemason na devil worshippers, Freemasonic na devil worshippers wanatengeneza magonjwa. Kuna magonjwa sasa hivi yanatengenezwa. Unakuta mtu alikuwa na pressure, kumbe sio pressure, ni pesa ya kutengenezwa. Kuna mtu nilimwombea, nilikuwa Isiolo, yeye kumbe ako na ukimwi, akipimwa ako nayo, lakini after praying for that person, baadaye nikamwambia nenda kapimwe. Alipoenda kupimwa ukimwi akapatikana hana mpaka leo hii.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Mpaka leo hii alipona kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna magonjwa sasa hivi yanatengenezwa. Let me tell you, life it is spiritual. Life is spiritual. Leo wakati unalala, kuna mwingine ameamka anafanya majanga. Kuna watu leo wakati umelala usiku wanaenda kukutengeneza. Kuna wakati Kuna venye watu wamezaliwa, venye umezaliwa si vivyo wengine baraka zitakavyokuja. Kulikuwa na Yakobo na kulikuwa na Esau. Baraka za Esau zikaenda kwa Yakobo na Yakobo ikaenda kwa Esau, zikapitanishwa. Leo kuna mnazaliwa pamoja in the family, lakini unakuta kwamba kuna watu wanapitanisha your blessings, wanachukua wanapeleka kwingine, wewe unaachwa ukiwa unahangaika. Hello?
Amen.
Kuna watu wamehangaikia dunia. Haikuwa kwao kuteseka, haikuwa kwao kuhangaika. Sema kwa jina la Yesu, sitahangaika tena.
Kwa jina la Yesu
Sema kwa jina la Yesu, maisha ya kuhangaika out in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Maisha ya kuhangaika.
Sema amen.
Amen.
Na unakuwa serious, usiseme tu out. Hello?
Hello.
Sema kwa jina la Yesu, sitaendelea kuhangaika.
Kwa jina la Yesu. Sitaendelea kwa finance.
Sema financials breakthrough na ikuwe kwangu kwa jina la Yesu.
Pesa. Ilikuwa kama kwa pesa.
Sema pesa, sema utajiri na ufunguke kwangu kwa jina la Yesu.
Tajiri. Na ufunguke Jina la Yesu.
Hello?
Hello.
I'm not here nikuhubirie uokoke. Tayari umeshaokoka, lakini hauna pesa. You need money. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji pesa. Tunahubiri we need money because without money now nothing. Hauwezi enda mahali sababu nao kama hii nyumba ni ya kulipa. Amen. Hii microphone inahitaji battery. Battery huwezi enda kwa duka kwa jina la Yesu ninaomba battery. No. You need to, unahitaji ulipe kitu ndio upate battery. Amen.
Amen.
Ndio tumbo ikuwa na kitu, you need money. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
My Father, my Father, locate me in Jesus' name.
My Father, locate me In Jesus.
Sema amen.
Amen.
Sema Jesus.
Jesus.
Sema my Father, locate me, bless me with money in Jesus' name.
My Father.
Mwambie Bwana nibariki.
Bariki.
Sema my Father, my Father, bless me with wealth.
My Father, my Bless me with
Yes. Hello.
Hello.
Haijalishi kwenu mlizaliwa masikini, lakini what I know, kuna watu wanawekwa na ulikuwa unafikiri kwamba maisha ndivyo itakavyokuwa, lakini baadaye life ina change. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama hivi venye inasumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni betri unaona zinasumbua hapa, zimeisha. Na huwezi enda kwa duka useme kwa jina la Yesu, wewe betri kuja, we need you battery. Hallelujah.
Amen.
You need money. Amen.
Amen.
Kuna wakati, amen. Kuna wakati ninakwambia utakuwa unaniona kwenye, tutakuwa tunahubiri kwa stadium, unakuta viwanja vimejaa watu. Kama Mungu itakuwa ni mapenzi ya Mungu, wiki hii naweza kuwa na crusade hapa Katheri. Kama ni mapenzi ya Mungu kuanzia kesho. Kama ni mapenzi ya Mungu, sababu crusade inaanza mpaka mwezi wa 10. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mama the next day aliletwa. Mama alipoletwa, I prayed for her. Nikasema kwa jina la Yesu, aliyeletea mama kansa, hiyo kansa mahali imetoka, ninairudishia mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Hiyo kansa niliipiga, nikasema kwa jina la Yesu, wewe kansa aliyekuingiza kwa mama huyu, rudi kwake kwa jina la Yesu. Kumbe mwenye alimfanyia hivyo ni auntie. Hello?
Hello.
Mnaweza kuwa mko na familia lakini Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. But the Bible bado inasema kwamba adui wa mtu ni yule wa nyumbani. Mtu hawezi kutoka the world away from Dubai haje kukuroga. No.
Hawezi.
Mtu hawezi kutoka Garissa haje kukuroga, hakujui. Eti mtu ametoka Somali ama mtu ametoka Amerika aje kukuroga. No. Huyo huyo tu mko hapo na yeye. Huyo huyo tu unafikiri ni rafiki, kumbe ni adui. Unachekaga na yeye hapo. Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kipindi baba yangu mzazi, my father, alikuwa na watu Kumbe wale watu ambao nimekuwa nao, kumbe ajui hao ndio wanamumaliza, na ndio baadaye walimpeleka kaburini. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amen.
Wakati that mama nilipomwombea na akapona kansa, ile pesa walikuwa wamechanga 400,000, walikuwa wapeleke wachange zingine mpaka zifike milioni kama 4 waende India. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye walikuja wakaniambia, mtumishi wa Mungu, tulikuwa tumechanga 400K, shika hii pesa, nenda katumikie Mungu. Nilinunua hii speaker iko hapa hii. Niliponunua hii speaker, kuna my nephew alikuwa shule. Ile pesa ingine nikapeleka shule akalipiwa, alikuwa university na akamaliza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nimepata spika moja, sina kitu ya kuunganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuwa nikaalikwa maeneo pengine kwenda kuhubiri, nilipokuwa ninahubiri nikapata kuna pasta kanisa yake mchawi anakuja kukunya kwenye mlango wa kanisa na anakujanga usiku. Huyo mchawi, huyo pasta akasikia ninahubiri, ninakamata wachawi, wanashikwa, wanawekwa, ninakamata kwa jina la Yesu, ninasema kwa jina la Yesu, yeyote ni mchawi anaroka duka za watu, yeyote ni mchawi anakunya kunya kwa maduka za watu na kwa milango ya watu, kwa jina la Yesu ninarusha msako na akamatwe. Pasta alikuja kwenye crusade akaniambia, nabii wa Mungu, niko na kanisa pale, na asubuhi nikija na kutaga mafi hapo kwa mlango. Nikamwambia kwa jina la Yesu, wacha tufanye ibada hapa, alafu nikuombee. Nikaachilia maombi, nikafanyia mtumishi wa Mungu deliverance. Baadaye tukasema kwamba yeyote ni mchawi na kurogaga kwa hii kanisa, kwa jina la Yesu na akamatwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amen.
Huyo mama alikuja usiku, akakuwa hapo, akaanza kuroga, akaendea kukunya mafi yake. Ikawa ni saa 8, ikafika saa 10, ikafika saa 11, saa 12 asubuhi, saa 1 ndio imeingia, saa 3, saa 5, saa 6, saa 7 ikaingia. Chifu akapigiwa simu. Hiyo picha niko nayo hapo kwa simu. Akapigiwa simu, akaja. Alipokuja akakuta mama yuko uchi, anaendelea na kuroga, hata yeye hajitambui. Baadaye pasta akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, njoo, yale maombi uliyoyaomba, ile ibada ulifanya hapa kanisani, tayari mchawi amekamatwa. Sema kwa jina la Yesu, kila mchawi wa maisha yangu na akamatwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kila mchawi kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema akamatwe kwa jina la Yesu.
Akamatwe jina la
La patale busilipa. Mama alikamatwa hapo na uchawi wake. Baadaye nikaingia nikaona ni huyo anaendelea kufanya tambiko lake la kichawi. Wakati alikuwa anaendelea kufanya tambiko la kichawi, watu wamehudhuria wengi, watoto wakaondolewa wasiangalie mama. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amen.
After hapo niliulizwa na chief na akapigia OCS na akakuja na maaskari. Walipokuja hapo wakaniuliza, mtumishi, tufanyaje? Nikamwambia ngojeni kidogo. Nikachukua tu anointing oil kwenye uso na living water, akapinduka akaanza kujishika akiangalia, he. Kabidi na watu kaambia mama wamweke nini? Wamweke nini? Nguo. Ndio sasa watoto kwa waliokuwa wanakuja wasiende kumwangalia. Mama baadaye nilimwambia mama, kama hautaokoka, the Bible says mwanamke mchawi anafaa kufa, mwanaume mchawi anafaa kuwa mwenda wazimu.
Amen.
Kama kuna mwenda wazimu, kama kuna mtu kwenu mchawi na ni mwanamke, na afe kwa jina la Yesu. Na kama kuna mwanaume Mchawi na akuwe wazimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema mchawi, mchawi.
Mchawi, mchawi.
Sema kila mchawi wa maisha yangu kuanzia saa hii, kuanzia saa hii na apate moto kwa jina la Yesu.
Kila mchawi wa maisha yangu kuanzia Apate moto.
Sema fire kwa mchawi.
Fire kwa mchawi.
Amina.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hello.
Oh.
Wachawi ni wabaya, si wazuri. Kuna mchawi mwingine mama shosho, mama hapa. Wa my way. Yaani uchawi wake unakuwa kwa macho, akikuangalia hivi yako yameenda. Hello.
Hello.
Sijui mchawi wako anaitwa jina gani? Bwana Yesu asifiwe. Maybe mchawi wako anaitwa Priscilla, ama anaitwa Kendi, ama anaitwa Muthoni, ama anaitwa nani? Huyo mchawi wako na jina lake kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo majina anaitwa na hapo sasa hii tunatuma moto kwa jina la Yesu na waanze kuungua. We release the Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hello.
Hello.
The Bible says in the book of 2 Samuel chapter 5 verse 3. Hello.
Hello.
2 Samuel chapter 5 verse 3. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nje ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampeleka mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule. Wakasema, huu utakapo kuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuwe nihusishe hata mtu huyu akanipelekea mtu niponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihi muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli amerarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu wa mfalme akisema, mbona amerarua mavazi yako, na aje sasa kwangu nami, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Na Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nao utakuwa safi.
Madera.
Lakini Naamani akakasirika akaondoka, akasema, tazama, nilidhania bila shaka alitoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Parpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani? Aha. Ikasema kwamba yake na kuwa safi, akageuka akaondoka kwa hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni akida, mtu wa maana mkubwa, jemedari wa vita, alikuwa anaitwa Naamani, alikuwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo alikuwa ni Naamani na alikuwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akaenda kwa nabii Elisha. Alipoenda kwa nabii Elisha, nabii Elisha hakwenda hata kumwombea. Kuna watu wengi ati ni mpaka nikuombee, nitakwambia nenda kwenu nyumbani, ukifika kwenye gate zunguka mara 4 ama mara 3, baadaye chenye ulikuwa unahitaji na unapata kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu alikuwa amekuroga, hiyo rogi unaisha nguvu na mambo yako yanabaki sawa. Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naamani akaambiwa na nabii wa Mungu Elisha, enenda kwenye mto na ukoge mara 7. Alipoambiwa aenda akaoge, akaenda akiwa amekasirika. Alipokuwa amekasirika, wajakazi wakamwambia, nabii wa Mungu amekuambia uoge mara 7. Na baadaye mtu wa Mungu naye huyo akabaki kule alikuwa anaishi. Naamani akaendelea Na akaenda akafika kwenye mto. Huyo mto ulikuwa na si kama mito nyingine ambayo ni safi, si kama mto ambao unasema ni mto wa Nanyuki ambao ni msafi, sio mto wa Meru hapo utasema ni msafi, sio mto kama mto Liki utasema ni mto safi. No, haikuwa na maji mazuri, haikuwa na maji safi. Yale maji yalikuwa yamechafuka, na hata ukoma ulikuwa umechafuka. Ukoma inaitwa leprosy. Ukiwa na ukoma, ukishika kidole kinaanguka chenyewe. Ni sababu kwamba hiyo ugonjwa ni ugonjwa ambaye sio mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akaoga mara sita. Alipokuwa ameoga mara sita, akasema imetosha. Mjakazi mmoja na akamwambia, nabii wa Mungu amekuambia uoge mara saba, simalizie mara saba ya mwisho. Baadaye akaoga ya mara ya saba. Kila ugonjwa na kila leprosy na kila ukoma ulikuwa ndani ya maisha yake ulipokuwa kwa mwili, na akapona kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Alipomaliza kupona kwa neno la nabii. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In your life you need a prophet. Lima kalapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wache wale ambao wanazunguka na kamguu kamoja. Hapo watu wamedanganywa sana, watu wameachishwa na tunabii tunazunguka na kamguu. Unapata mtu ako na shida, anaenda mahali anaanza kuzungukiwa na mjei, unasikia unakamata kapa, unaambiwa umetenda dhambi, umefanya parakatakata, vitu ambavyo hakuna kitu. Halo.
Hello.
Mwanaume alitoka na mke wake wakaja Kadheri. Baadaye maisha yao ilikuwa inaendelea vizuri, lakini adui akaingilia. Wakati adui ameingilia, wanaenda kwa nabii, nabii feki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema nabii feki.
Nabii feki.
Nabii nani?
Nabii feki.
Nabii feki. Hapa kuna watu wanabadilisha maisha ya watu, wanajifanya wao ni manabii, but they are fake prophets and even false prophets. There is a difference of false prophet na fake prophet. Elisha akamwambia jemedari wa vita Naamani, nenda kaoge. Alipomaliza kuoga na akapona, hakuchukua chenye alikuwa anamletea. Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
After hapo yeye akaenda zake. Alipoenda zake, ni watu wangapi walipojua kwamba this man alikuwa na ukoma na baadaye ameponywa na Elisha? Wakati nabii Elisha alimnenea na akamwambia neno kwa mtu ukaoge mara saba. Mtu moyo mtu alikuwa aligairi, kama venye leo watu wengi wanagairi. Ninakuambia Yesu ataka kutenda jambo, bado unakuwa unagairi. Haijalishi utagairi ama utaamini, lakini mimi nakuombea leo Yesu akusaidie kutuamini kwako. Ni wangapi ambao hawajaamini? Ni wangapi hawaamini kwamba miujiza iko? Ni wangapi hawaamini kwamba signs and wonders, watu wanapona ukimwi, watu wanapona arthritis, watu wanapona maukoma, watu wanapona kisukari, watu wanapona ukimwi, watu wanakoma blood pressure, watu wanapona leukemia. Mtu alikuwa na kisonono na baadaye kimepona. Mtu alikuwa na ugonjwa ambaye alijui kwamba ulitoka wapi, because kuna magonjwa ambaye we don't know where they came from. The Bible says in the last days kutakuja magonjwa yatakuwa na majina, kutakuja magonjwa ambayo yatakuwa na majina na ambaye ni magonjwa ambayo yatakuwa na majina. Leo maybe in your family kuna magonjwa ambayo yana majina, kuna magonjwa ambayo you don't know they came from where, na hujui kulienda namna gani. Haijalishi ni makomo aina gani, kuna ukoma uko nao, maybe you don't know ukoma umetoka wapi. Kuna watu hawajui ukoma za nyumbani zao ulitokaga wapi. Maybe your brother and sisters wako na ukoma na hujui ulitoka wapi.
Na yeyote ameingia hapa na all my followers, in the mighty name of Jesus, kila ukoma ambao umekalia maisha yako na sasa uanze kuondoka kwa jina la Yesu. Yeyote anayenifollow ako ndani ya kanisa na tuko hapo nje unanisikiliza, kila ukoma ambao umekamata maisha yako kuanzia leo na ukuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Ni wangapi ambao wako tayari? Kila ukoma ulio ndani ya familia yao, kila ukoma ambao umekamata maisha yako kuanzia leo ukakuachilia kwa jina la Yesu. Naamani aliambiwa na nabii Elisha, nenda kwa mto kapate kuoga, na baadaye Naamani akaondoka. Alioga mara sita, na ile mara sita akawa amesikia bado, alikuwa anataka kurudi kule kwa ikulu, lakini baadaye mjakazi akazidi kumwambia, nabii wa Mungu alikuambia uoge mara saba, na mara saba ni bado, oga mara ya mwisho. Baadaye Naamani akaoga mara ya mwisho na akapata kupona. Leo ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia nguvu za Bwana kwa kila ukoma wa maisha yako. It doesn't matter your life is not good, doesn't matter uendelee vizuri in your family, mnang'ang'ana finances. Ninaachilia kila ukoma wa pesa ukaachilie maisha yako, ukoma wa kung'ang'ana ukaondoke, ukoma wa kuishi maisha wewe ukaondoke. Kuanzia leo nikijitabiria nabii wa Mungu kama ninavyokutabiria ndivyo hata mimi najitabiria, na kuanzia saa hii kila ukoma ukaachilie your life, kila ukoma ukaachilie your destiny, kila ukoma ukaachilie your career, kila ukoma ulioko ndani yako ukaachilie your family in the mighty name of Jesus. My brother, my sister, wherever you are, haijalishi uko wapi, kila ukoma ukaachilie your life, kila ukoma ukaachilie your brothers, kila ukoma ukaachilie familia yako, ukaachilie watoto wako popote walipo, katika jina la Yesu Kristo. Ukoma kukosa karo ya shule, ukoma kukosa kulipa vikundi pesa, ukoma kukosa vitu ambavyo vya maana, hiyo ukoma kwa jina la Yesu na uondoke in the mighty name of Jesus Christ. Ukoma ukaondoke sasa, nimeushika mateka popote pale ulipo in the mighty name of Jesus. My brother, my sister, mahali ukoma umekuweka, mahali ukoma umekushikilia, haijalishi msongi kwenu, unajaribu maisha haiendi, ni ukoma, ukoma, ukoma. Ukoma uliambiwa ukaitwa jina, ukaambiwa wewe ukoma, kaaga hapo kwa kina Mwendwa, wewe ukoma, kaaga hapo kwa kina Mwenda. Kila ukoma uliletwa kwa maisha yenu, kila ukoma ulioletwa in your family, kila ukoma ulioletwa in your life, in the mighty name of Jesus. Hiyo ukoma kwa jina la Yesu, ukusanye virako na uondoke. Hiyo ukoma uondoke sasa katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi na vigelegele, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Tunakatana na kila ukoma, ukoma ambao kutafuta kazi, ukoma usikosopata baraka, tukiachilia baraka za Bwana in the mighty name of Jesus Christ. Kama ulikuwa na baraka zako na zilikuwa zimekamatwa na ukoma, hiyo ukoma ilikuwa imeachilika, hiyo ukoma ilikuwa imeshika your finances, na iachilie kwa jina la Yesu. Ukoma kamata economy ya Kenya, ikaachiliwa kwa jina la Yesu. Watu wanakufa ovyo ovyo, ma leaders wanakufa ovyo ovyo, prominent leaders, ukoma kuwa watu, eti leader anaamuka mwingine, hizo maukoma zikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Tunapomwombea rais wetu Ruto katika jina la Yesu Kristo, kuna prominent leaders wanaondoka very soon. Utaona kwa TV hizi ma TV zenu utaziona kuna watu wanaondoka, there are prominent leaders, ukoma unawaondoa. Lakini tunaomba kwa jina la Yesu. Kuna mtu ambaye mnamjua vizuri ambaye ni prominent leader, anajulikana hata nchi za nje na ni Mkenya ambaye is a prominent leader, atakuwa anaondoka, bendera inateremshwa nusu mlingoti, na akimaliza tu huyo huyo, kuna mwingine pia mlingoti uteremshwa nusu mlingoti. Ni wakati wa kuombea taifa la Kenya. Kila ukoma umekamata taifa la Kenya Ikaweze kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Itakuwa ni siku very soon, tutakuwa tu hapa hapa kwa ibada, na utasikia nilivyokuambia kwamba there are prominent leaders. Tuombee pia rais wa Amerika ambaye ni Donald Trump. Watu wanaingia kwa wanamuassassinate ya kwamba alipigwa risasi ikapita kwa sikio, na juzi watu walimtumana akapigwa risasi pia, na bado aliyetumana bado yupo. Nataka kila ukoma wa kupiga watu risasi katika marais wa dunia hii na ukakome kwa jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Kuna watu wanajaribu kufanya vitu havieleweki, lakini Mungu atasimama na mja wake. Biblia inasema kwamba hajawahi ona mtoto mwenye haki anaomba mkate barabarani. Kuna watu tunazidi na kuombea Ukraine. Kuna watu wanataka kuwa president wa Ukraine. Hiyo ukoma ya kuua watu ovyo ovyo, damu damu kumwagika ovyo ovyo, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa hiyo kumwagika wa damu. Watu ambao ni prominent leaders, marais wanauliwa ovyo ovyo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo maukoma ikawaachilie in the mighty name of Jesus. Ninasikia moto unawaka, yote ambao wanakamata marais. Kuna watu wanahusika kwa assassinate, wengine wanahusika kwa assassinate the president of Kenya, lakini watakamatwa kwa jina la Yesu, na mtawaona kwenye ma TV wakiwa wanatangazwa, wakiwa wameharibiwa sura zao, wakiwa zile sura zao za awali zinaletwa kwa TV. Unaambiwa huyu alikuwa ni mwendoa na sura yake inakaa hivi. Kuna watu wanajaribu kuwa wengine. Nisikilize kwa makini, my brother, my sister. Kuna watu hawajaelewa kwamba Kenya inaongozwa na Jehova. Kenya inaongozwa na Jehova, haiongozwi na rais peke yake. Anayemtumaini Bwana hatatingizika kama mlima wa Zayuni. Ongeza makofi kwa jina la Yesu. Kila ukoma wa maisha yako kwa kuachilia, ukoma kukosa pesa kwa kuachilia, ukoma wa maisha duni kwa kuachilia, all finances ziliondoka kwa ukoma, ukaachilia kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi mambo yako namna gani, kuanzia leo tumekuja kutabiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ukoma umekamata your sisters, umekamata maisha ya wazazi wako, eti mulianza maisha vizuri na baadaye maisha imegeuka. Aliyeyageuka maisha yenu, na hata leo tunayageuza yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ongezea makofi na vigelegele, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Wale ambao ni watakuwa ni watumishi ambao wanasimama, watumishi wa umma. Nisikilize my brother, my sister, popote popote pale ulipo, in the mighty name of Jesus, my brother, my sister, wherever you are, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila ukoma umekalia watu wa Kenya tunapoingia 2027, kila ukoma wa economy umekalia taifa la Kenya na ukaweza kuachilia kwa jina la Yesu. Rakata labozetelebozinda lipa kalabozetelebozinda lipa rakalabozetelebozinda libaba rimazelebo yanda labababa lakalabozetelebozinda lipa ripakatalabozetelebozika. Kila ukoma ukaachilia taifa la Kenya, economy ikaachiliwe kwa jina la Yesu. Economy ya Kenya na ikaachiliwe in the mighty name of Jesus. Pigia Yesu makofi na useme amina kwa Yesu.
Amina.
Hello.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila ukoma ukaachilia maisha yako, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila ukoma umekamata taifa la Kenya na ukaachilia kwa jina la Yesu.
Kila ukoma umekamata taifa la Kenya Ukaachilia kwa jina.
Sema amina.
Amen.
Sema wana Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ndege zinaanguka juzi, kuna moja imeanguka kule wapi? Southern Sudan. Kuna Wakenya walikuwa ndani wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote anadaisha damu kwa familia yetu ya our relative, Tunakanuni, tunafunga kumwaga kwa damu.
Yesu Our relative. Tunafunga.
Sema amen.
Amen.
Sema umwagikaji wa damu Kenya,
Umekuwa hapo Kenya.
hakuna mtu wetu atakuwa ndani yao.
Kuna mtu wetu atakuwa ndani yao.
Unasema ni kama unaogopa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanalala usiku wananyongwa na mapepo, lakini ukiwaambia mtu naje kuabudu Mungu, kuna wengi hawataki, ni ukoma umewakamata. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello.
Ni wangapi leo mtu anaambiwa na nabii wa Mungu, nenda ukafanya moja mbili tatu, lakini baadaye anaona mtu wa Mungu amemwambia kitu ambacho hakiwezekani na aende kufanya, baadaye jambo linafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzee nilikuwa ninahubiri kwenye crusade, nikaletewa neno la kinabii, nikalitamka kwa mheshimiwa fulani, kumbe mjoli wake yuko hapo kwenye crusade, simjui. Nikawa ninapeana namba watu watume sadaka, venye huwa ninapeana, watu wanatuma sadaka. Sasa nikiwa nimekaa, nikaona nimepigiwa simu, nikaambiwa mtu wa Mungu, wewe ndio ulitoa unabii wangu, mimi naitwa mheshimiwa fulani, na hivyo nilivyosema ndivyo ilivyo. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Hello.
Amen.
Ndivyo ilivyo. What happened? Huyo mheshimiwa alikuwa analala saa 8, anafika saa 8 na dakika 17 anaamka mpaka asubuhi. When he came, I prayed for him. Alilala siku 4, anaamka anasikia tu usingizi, anaamka tu anasikia usingizi tu. Akaniambia nataka twende nyumbani kwetu. Nikamwambia before we go, let's go to the altar, twende kwa madhabahu. Hallelujah. Anything you want to do, tafuta kwanza madhabahu kwanza uongee nayo, ndio mengine yakuwe sawa. Hallelujah.
Amen.
Nabii Elisha alikuwa na madhabahu ilikuwa ya nguvu. Huyu jemedari wa vita alikuwa anaitwa Naamani, alibeba vitu akienda kwa nabii kumuona. Lakini leo unakuta mtu anasema kwamba anataka kwenda kuona nabii wa Mungu, lakini anaenda mkono mtupu. Hata unakuta mtu ameingia kanisani, hata sadaka ni ngumu kubeba kuanzia Monday mpaka Sunday. Hata ungepita umwambie mtu, wewe bwana, hebu nisaidie na kamia. Unakaweka kwa mfuko unakagaa nako. Unajua Sunday hii ndio sadaka yangu ama ndio nitatoa hii. Halo?
Hello.
Nabii wa Mungu akamwambia jemedari wa vita aende, na akaenda. Kwa neno la kinabii, kwa neno la kinabii Naamani alitoka na akaenda. Halo?
Hello.
Yesu anamwambia Petro na Yohana waende kwenye kilindi cha bahari washushe nyavu. Kwa neno la Yesu la kinabii walipotii sauti wakavua samaki. Halo?
Hello.
Jemedari wa vita asingelitii, asingalipona ukoma wake. Huyo mheshimiwa alipokuja kwenye madhabahu, nikamwambia 1 2 3. Nikamwambia mke mwenye umemwoa ni mchawi. Mke wake ni mchawi. Aliyemzaa mke wake ndiye akamwachia uchawi. Halo?
Hello.
Akaniambia nataka kuona baba. Tukaenda kwa nyumbani. Nikamwangalia mzee, nikamwambia mzee, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka huu ndipo utazikwa unakufa. Nikamwambia nenda uite ndugu zako na wale wengine waje sasa. Baba aanze kuwaaga sababu anaenda zake. Nilijaribu kuzuia yule mzee asife. Alikuwa analetwa kanisani mpaka analia ananilalia hapa. Ninamshikilia hivi kama ananiaga nikimwombea. Lakini ilishindikana. Ni nani anafanya jambo? Kuna mvutano wa pale nyumbani, au wanataka hiki, wengine hawataki, wengine na wachawi. Inakuwa ngumu wakati umebeba familia mzima, unakuta wengine wamekolea kwa uchawi, wewe uko ndani ya kanisa na kuna wengine wanakatana na ule Mungu na mwabudu.
Mimi nilipotoka kanisa la dini kuingia Pentecost, nilifukuzwa kwetu nyumbani. Nikasema umenifukuza na mimi nimeenda. Nilipoenda nilileta mwangaza nyumbani. Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoenda kwa family ambao unakutana huyu anakuamini, mwingine anaamini mganga wake, mwingine ni mchawi, kusaidia familia inakuwa ni shida. Sisa yake baba ya mheshimiwa, sisa baba mheshimiwa, walikosana kwa sababu ya ng'ombe kipindi cha miaka ya nyuma. Kumbe imekuwa ni crunch. Wakati mzee ameanza kugonjeka gonjeka, sister yake akaenda kwa mganga akamwambia, nimalizia kaka mtu. Mheshimiwa alinipigia simu akaniambia, hebu kimbia nyumbani. Nikapata baba yake anaitwa na baba yake. Baba yake anatokea kwa ukuta. Namwambia njoo. Huyo baba mheshimiwa ananiambia ni huyu baba yangu ananiita ni niende. Nikamwambia mama njoo kanisani nikuombea sala ya toba. Unakumbuka nilipeana unabii unaondoka? Huyo mama sister yake akaenda akamaliza kwa uchawi. Kuna sister yake na huyu ambaye hawakuwa wananitaka kwa ile familia, niombee hawa maisha yao kuwa masalama. Na mimi nikasema kwa jina la Yesu, mchawi yeyote ambaye atakayesimama hii mambo isiendelee, asionekane kwa mazishi. Hawakuonekana. Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu leo wanakufa kifo si chao. Mnaishi ni family, maisha ambayo si yenu. Unafanya kazi ambayo sio yako. Kuna ile kazi Mungu amekuwekea ambayo alikwambia hii yako ndio hii, lakini sababu unataka kutafuta mkate na chakula ya kula, inabidi ufanye kazi ya mjengo, inabidi ubebe watu mzigo ndio upate kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombee rais wetu wa Kenya, sababu very soon atasimama. Venye alisimama akatoa hotuba na akasema kwamba kiongozi wa Raila, kiongozi wa ODM ameondoka. Very soon atasimama tu na aseme fulani fulani ameenda, huyo aje azikwe. Akimaliza kuzikwa mwingine aje aseme kwamba yes, mwingine ni huyo. Tuombe kwa sababu kuna watu pia they are trying, but wengine ninasema ni kama the will of God, sababu Mungu akitaka kizazi fulani kiishe, ndiye ainue kizazi kingine mpaka kingine kiende, achukue kizazi kingine kiinuke. Haleluya.
Amen.
Na wale watumishi wa Mungu ambaye Mungu anatupeaga kuona mbali ni watu wachache sana, ambao saa hii kungekuwa watu wa huku ama men people around, wangejua kuna mtu wa Mungu yuko hapa anaweza nisaidia, wangeona hapa. Lakini very soon hautanipata hapa. Kuna kiwanja mahali nimeshakikamata tayari, ambao tumeweka kanisa ya watu 5,000. Na after hapo naenda kujenga kanisa ambao inatoshana na stadium. Utakuwa ukija unaniona mimi huyo huko, because I know where I'm heading. Sasa na wewe ingia kwenye viatu vyangu useme hata wewe unajua mahali unaelekea. Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao they used to come here, lakini that time watakuwa wanaangalia kwa mbali, watasema I wish I knew, ningeshikana na huyu mtu wa Mungu mpaka twende naye mbali. Hapa amefika kanisani, rais anakuja anakaa hapo. Mimi nakwambia ukweli, Mahali tunaelekea, marais wote wa Kenya watakuwa wanaingia kanisani Fireland Church Nanyuki huku kwetu.
Amen.
Wait and see. Wait. Me, I'm telling you. Hallelujah.
Amen.
Kama Governor Sakaja anaweza toka Nairobi aenda akamwone Tito Lembo Prophet Kangundo. I know what I'm talking about. Bwana asifiwe.
Amen.
There is a time utakuwa unasikia huyo mtu wa Mungu nitamuonaje? Ma VIP wamepanga laini. Wewe saa hiyo hatujui uko wapi, lakini ukitaka twende pamoja, twende. Kuna kipindi kinakuja, utakuwa unaona maaskari na hao misafara ya magari, tunaenda kwa misafara ya magari, tunachukua pikipiki zaidi ya 100, tunachukua pikipiki zaidi ya 300, tunaenda kwa msafara, magari kwa msafara, mapolisi huku kando kando. Tukiingia kwenye crusade, watu wamejaa, miujiza inafanyika, watu wakiwa na crutches wanaacha, wanatembea. Mtu akiwa na wheelchair anaachia, anatembea. Mtu alikuwa na blood pressure imepona, walikuwa wamefungwa zile mishipi, anazitoa mwenyewe, amempona, anainua mikono anasema Yesu amemponya. That time is coming very soon.
Amen.
Amen.
Usimtegemee mwanadamu, mtegemee Mungu. Hapa tunataka Mungu na atume mtu. Kama ni wewe, sema mimi Mungu nitume. Halo?
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ninajua kuna watu watatumwa na Mungu, na leo hii ninaacha Mungu na atumane kwako kuanzia leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya, nataka tumwambie huyo rais wetu Ruto ndiye Mungu amuondolee huzuni kwa taifa la Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huzuni sababu itakuwa inametanda, but we pray to God. Mungu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote ambayo uko ready tutafanya kazi. Amen.
Amen.
Simama tu kwa miguu yako. Mungu kutuondolea kila aina ya ukoma. Chukua kitu kingine na hii ingine. Leo msikilizaji, my followers, tunatoa sadaka ya kuondolewa kwa ukoma. Simameni tu hapa na ukuwe serious. Kuwe serious tunapoabudu Mungu, kuna kitu Mungu anakufanyia. Amen. Kuna ukoma utaenda kuondoka kwa maisha yako. Kama ni ukoma wa umaskini uende kabisa. Utajiri ukaukupate katika jina la Yesu. Amen. Kila ukoma, every leprosy in your life inaenda kuondoka. Nataka tukue serious, tumwabudu Mungu. Next time you don't know utatupata wapi. Hujui nini kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna leo maybe utanipata hapa, lakini kesho Mungu afanye vitu vingine vikubwa. Ni nani Mungu atakayemtuma hapa? Kuna watu wanaweza tuma kwa uone magari yameanza kusimama hapa. Uulize kuliendaje, mambo yako namna gani? What has happened? Nini kilifanyika? Lakini kwamba tunajua tunayemtegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusimame tunapokuwa tunaabudu. Kuna kitu nataka Mungu akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kutoa sadaka ya ukoma. Tunasema kwamba kila ukoma wa maisha yangu na uondoke na udisappear katika jina la Yesu. Semeni amen.
Amen.
Naomba nitoe sadaka. Chukua tu sadaka yako kila moja, kama iko ndani ya simu ndio baadaye tuombe. Naomba sio simu, nitoe sadaka. Maliza tu, end. Huku nyumbani kwenu si huku. Nyumbani kwenu ni pande za Western hivi. Si ndio? Pande ya Western huko ndio kwenu huko. Huko ndio nyumbani kwenu, huko ndio kwenu huko huko. Lakini you are not supposed kuwa unachunga kwa boma ya mtu. Kuna ile kazi Mungu anataka ufanye. Lakini kuanzia leo kila ukoma ulio unakula maisha yenu kila mmoja, hiyo ukoma inaenda kuisha kwa jina la Yesu. Semeni amen.
Amen.
Kama pia uko na hiyo sadaka yako kwa mkono, naomba ulete, na kama ulikuwa umetoa, lete nikuhusishe kwa mafuta kwa jina la Yesu. Kama uko lete nikuhusishe kwa mafuta kwanza kwa jina la Yesu. Kama umetoa tu kwa mikono, lete hiyo mikono yako. Kama umeshika na simu mwingine. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa yule ametoa kwenye simu. Na hiyo pia Mungu kwenye mikono yake na amekamata sadaka yake kwa mikono, ninaibariki katika jina la Yesu. Ninafungulisha finances, ninaondoa kila ukoma kwa jina la Yesu. Naondoa kila ukoma katika jina la Yesu. Ninaondoa kila ukoma in your life in the mighty name of Jesus. Inua tu mikono kila moja, inua tu mikono yako kila moja katika jina la Yesu. Naomba tu tuende mbele za Bwana kila mmoja popote pale ulipo. Na kama labda ulikuwa bado hujatuma sadaka yako, naomba kutoka tuma popote pale ulipo 0704 068 698 au 0716 118 154. Inua tu mikono yako. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, shalaba, umeinuliwa, umeinuliwa Baba, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa Yesu, ameinuliwa, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, shalala, oh, umeinuliwa, umeinuliwa, oh, Bwana umeinuliwa, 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 yeah. Yakatala bushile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 . Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, Mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Imba Yesu, Yesu, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Imba Yesu, Yesu, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Imba Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Nenda mbele za Bwana, mwambie kila ukoma akaondoka kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana kila mmoja popote pale ulipo katika jina la Yesu. Nenda mbele za Yesu kila mmoja, nenda mbele za Bwana. Lima zakata labo yele baba. Lima zakata labo zete lebo zinda. Lima zakata labo yele bo zaleba. Lima zekete lebo zanda la baba. Nenda mbele za Bwana kila mmoja, kila kamata, kila ukoma umekuwa kusumbua maisha yako, kila ukoma masikini ukakuondokee, kila ukoma maisha magumu ukaondoke, kila ukoma wa finances ukaondoke, kila ukoma wa umasikini ukaondoke, kila ukoma kuishi maisha mabaya ukaondoke, kila maisha kuishi nyumba ambazo hazieleweki ukaondoke, katika jina la Yesu Kristo. Baba, niko hapa kama nabii wako mtakatifu, niko mbele zako mfalme Bwana Yesu Kristo, ukaniondolee kila ukoma wa finances, kila ukoma wa kimasikini ukaniachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila ukoma wa kutoendelea kwa hii kanisa, kila ukoma wa hii kanisa ambao kutoendelea, Mungu ninaukataa katika jina la Yesu. Kila ukoma ukaondoke, ukoma wa kutegemea watu ukaondoke katika jina la Yesu. Ukoma wa kuishi maisha ambayo sio yetu na ukaondoke katika jina la Yesu. Ninaombea my family Bwana, ombea familia yako ikaondoka kwa hiyo ukoma wa umasikini, ikaondoka kwa hiyo ukoma ya uchawi, ikaondoka kwa ukoma wa kutumiwa vibaya, ikaondoka kwa ukoma wa watu kuonekana kwamba hamna kitu. Mungu na akaleta utajiri katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, my brother, my sister, in the mighty name of Jesus. Kila ukoma wa maisha magumu na ukaondoke. Wanaowaoneaga, kuna watu wanaoonea kwenu nyumbani, wanaonaga kwamba hamwezi fanikiwa, wanaonaga kwenu ni masikini. Ombea hiyo ukoma ukaondoka katika jina la Yesu. Lima shakatala mama ripakatala bozitela. Baba, ondoa kila ukoma in our family, ukoma wa kimasikini, ukoma wa kutajwa mwana tukona kuendelea, ukoma wa kutuendelea ukaondoke in the mighty name of Jesus. Oh my Father, my God, ninaombea kila ukoma ukaondoke, kila ukoma ukaondoke in my life, kila ukoma ukaondoke kwa mtazamaji wangu, my follower, in the name of Jesus. Kila ukoma atakayeview, yote atakayeview ukoma ukaondoke katika jina la Yesu. Ninaombea kila ukoma ukaondoke katika jina la Yesu Kristo. Olima sakata la bozinga. Ninaomba kila ukoma ukaniachilie, ukoma wa kimasikini ukaniachilie, ukoma wa kifedha ambao hautaki kupata pesa ukaniachilie katika jina la Yesu. Ukoma wa hii madhabahu ya kutopata wahuduma Bwana, ya kutopata watu wa kumiliki, ninaomba ukaondoke kila ukoma katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, we need finances. Ukoma kutokupata pesa ukaondoke katika jina la Yesu, ama kwa jina la Yesu, au tena na Yesu. Ukoma kuteseka ukatuachilie kwa jina la Yesu. Mahangaiko, umasikini, mahangaiko, kila ukoma ukaondoke sasa in the mighty name of Jesus. Enda mbele Za Bwana usinyamaze kimya, enda mbele za Bwana uite, uombe Mungu wakakuondolea ukoma katika jina la Yesu. Kila ukoma wa magonjwa ukaondoke in your family, kila ukoma wa maisha magumu ukaondoke. Enda mbele za Bwana kila moja, rakatatatatatatata rakakakakakaka rikatatatata ripakatalala rakakakakakaka rikateleboshatala rakatatatata. Kila ukoma ukaondoke. Uko na watoto umewazaa, ambia Jehova hiyo ukoma ya watoto wao kuteswa na watu, hiyo ukoma na ukaondoke kwa jina la Yesu. Hizo maroho zikashindwe in the mighty name of Jesus. Uko na wajukuu, endelea Bwana mbele za Bwana, nenda ukaombe Jehova, mwambie maroho ikashindwe, kila maukoma kwa jina la Yesu yakaondoke, magonjwa yakaondoke kwa jina la Yesu, maukoma ya kushindiliwa, maukoma ya kudharauliwa, ukoma ya kudharauliwa, na ikashike barabara na iende kuzimu, ikaenda kwa aliyetuma kwa jina la Yesu. Lima kata la baba baba lima zeketele baba, ukoma wa kimasikini ukakuachilia kwa jina la Yesu, ukoma wa kimasikini ukakuachilia katika jina la Yesu. Rimasata la baba lakata la baba, ukoma wa kimasikini ukaondoke kwako in the mighty name of Jesus. Watoto wako kusumbuliwa na wachawi, hiyo ukoma ikaondoke, ikaachilia out in the name of Jesus, ikaachilia katika jina la Yesu, ikaachilia ukoma ikaondoke, ukoma ikaondoke in your family in the mighty name of Jesus. Hiyo ukoma ikaachilia your family katika jina la Yesu, hata in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Ondoka sasa, mwachilie kabisa, ondoka ukoma, ukoma, mwachilie mwanaume. Mwanaume akaachiliwe, hiyo ukoma ikamwachilie, hiyo ukoma ikamwachilie kwa jina la Yesu, achiliwe kwa jina la Yesu. Come out in the name of Jesus, come out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Ukoma ikuachilie, ukoma ikuachilie, ukoma ikuachilie, ukoma ikuachilie. Come out, achilia, wewe achilie mwanaume mahali mlimweka, out in the name of Jesus. Ondoka sasa, mwachilieni huyu mahali mlimfunga, mahali mlimkamata, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Wewe ukoma ondoka, wewe madhabahu ondoka, come out, mwachilieni, mtamwachilia, ondoka, mwachilieni, mwachilieni kwa jina la Yesu, ondoka. Nyie madhabahu ya nyumbani, madhabahu ya Western, nimewashika, nimewakamata, mwachilieni. Wewe ukoma, ukoma ondoka, ukoma nimekushika mateka, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Wewe ukoma, mwachilie mwanaume, out in the name of Jesus. Mwachilie, nimekushika mateka, nimekukamata. Come out in the name of Jesus. Ukoma, mwachilie mwanaume, achilie nyota yake, achilie nyota yake. Wewe magonjwa, come out. Yeye mnayemkamata, wewe mwanamke unayemkujia usiku, nimekushika mateka. Out in the name of Jesus. I break every leprosy. Come out leprosy. I break every leprosy. Come out, mwachilie kwa jina la Yesu. Mwachilie. Come out. Mwachilie kabisa. Ondoka. Kusanya virago vyako, mwachilie. In the mighty name of Jesus. I speak healing. Lipalabo santeleba. Likalebo salaba. Lindalebo salalala. Likalebo salaba. Lakalaba. Kila ukoma wa kung'ang'ana kwa maisha magumu ukakuachilia kwa jina la Yesu. Ukaachilia kwa jina la Yesu. Ukoma wa maisha magumu, ukoma wa maisha magumu kwa kuachilia, ukaachilia kwa jina la Yesu. La sala, muinueni.
Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna.
Out. Mwachilie kabisa. Mwachilie mwanaume, achiliwe kwa jina la Yesu. Achiliwe. Nyie madhabahu kutoka kule nyumbani Western, mwachilieni huyu kwa jina la Yesu. I declare you free in Jesus name. Kila ukoma na ukaondoka kwa maisha yako, uachiliwe huru na ukaweka huru kwa jina la Yesu. I set you free in the realm of the spirit, in the blood, in Jesus name. Kila ukoma ukaachilie maisha yako, kila ukoma kuachilie. Ukoma wa mihadarati usikupata kwa jina la Yesu, kaondoke. La shalaba. Ukoma wa maskini ukakuachilie. Out in the name of Jesus Christ. Out.
In the name of Jesus Christ. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Ima waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Ima waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Ima waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. La shereba lima shereboyana. Hallelujah, Hosanna. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. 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 Mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako, mapenzi yako yatimizwe. Ae, mapenzi yako yatimizwe. Baba, wacha mapenzi yako yakatimia kwa familia ya huyu my brother. Wacha mapenzi yakatimia kwa huyu my brother. In the mighty name of Jesus. Wacha hiyo mapenzi yako ikatimie. In the mighty name of Jesus.
Niko na mama peke yake.
Baba yuko wapi?
Baba aliaga.
Ni watu wangapi kwenu wamekufa?
Tuko zaidi ya watu wanne wamekufa.
Yeah. Wakati nilikuwa ninaomba, wakati nilikuwa nimekushika ninaona nasema kwamba mapenzi ya Mungu yatimie. Nilikuwa ninaona kuna wafu, watu tayari wameenda. Mmebaki wangapi?
Sasa tuko vijana 6 na wasichana 3. Wale tumebaki na mama.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sitakufa.
Sitakufa.
Na pia sasa hivi tunaongea, nani ambaye ni mgonjwa?
Sister yangu ni mgonjwa sana.
Yeah, huyo sasa ndiye ameandikiwa sasa kwenda. Lakini kwa jina, anaitwa jina gani?
Anaitwa Ann.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ann, popote ulipo, damu ya Yesu na kutamkia uponyaji.
Ann, popote ulipo, damu ya Yesu Na kutamkia uponyaji.
Hautakufa.
Hautakufa.
Utaishi.
Utaishi.
Utangaze.
Utangaze Matendo ya Mungu Baba.
matendo ya Mungu Baba. Hiyo kifo ambayo inakamata watu, premature death, kuanzia sasa hii tunaisimamisha kwa jina la Yesu Kristo. Hapo uko na nani mwingine wa nyumbani?
Hapa niko na bibi yangu.
Wako wapi mama?
Ako nyumbani.
Utakuja naye next Sunday. Yeah. Because pia kwa nyumbani the same case applies to you. It applies to kwao. Eh?
Ndio.
The case ambayo ina apply kwenu pia kwao kuna kitu kama hiyo inakuja. What you are going to do? Sister yako yuko wapi?
Sister yangu yuko nyumbani.
Utapeana namba yangu ya simu tumpigie, alafu nimwombee na apone. Mungu amponye, sababu hiyo ugonjwa ambao anaugua sio ugonjwa wa kawaida, ni ugonjwa kama hao wengine venye walikufa, hao wengine pia. Hiyo the same case applies. Kaburi ndio inamtafuta, lakini kwa jina la Yesu kaburi itamumeza. Yeah. Brothers wako wapi hao wengine?
Brothers wako nyumbani. Mmoja tu ndiye yuko nyumbani.
Mungu na aponye nafsi yako na huyo sister yako ambaye anaitwa Ann kama mama yangu mzazi na ule Ann wa Biblia. Ninatamka kwa jina la Yesu, ninakataa kifo kwa jina la Yesu kwa Ann. Ninasimamisha kifo kwao nyumbani katika jina la Yesu. Hakuna atakaye kufa kwa jina la Yesu. Yote aliyeenda kwa waganga, kwa wachawi, ili hao wafe na akachukua majini, Mungu na akatengeneza majina yao ili wao wanakufa ovyo ovyo. Kuanzia leo hii ina take back to the sender kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, I set you free in Jesus name. Even wakati nilikuwa nakuombea hapo umelala, I saw kwa kitu kinaitwa kama kaburi. Sasa wewe nimekuuliza about nani, about your home au mambo iko, lakini Yesu atengeneze njia, Mungu aonekane. Utaniona before uende nyumbani. Asante my viewers wherever you are, in the mighty name of Jesus. Nataka tuombe tumalize ibada. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya my followers, my viewers all over the world, in the mighty name of Jesus. Kwa ajili ya ibada ya leo Mungu tunaiweka mikononi mwako. Asante na kwa ajili ya amehudhuria ibada. Naomba Bwana Yesu kuonekane Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa kila mmoja. Yote ambaye alikuwa na ukoma, ninakamata kila ukoma ukaondoka katika jina la Yesu. Ukoma wa magonjwa, ukoma wa pesa, ukoma wa magonjwa ukaende, ukoma wa pesa ukaondoke, ukoma wa umasikini ukaishi katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ, I speak blessing to all over all followers. Hii wiki ikawa ni wiki ya mafanikio na Mungu aonekanie. In Jesus name we pray. In Jesus name we pray. Mungu nawabariki sana. Hapa tuko Nanyuki, mahali panaitwa Katheri, Fireland Church International. Mungu nawabariki. May God bless you in Jesus name. Amen, amen, amen.